Karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa sehemu ya mwisho ya mlango wa 5 kitabu cha Matayo kuanzia ule mstari wa 21 mpaka mwisho wa mlango huo ambao ni mstari wa 48. Ni mstari mingi lakini tutajitahidi kuipitia yote pamoja leo, kuihubiri yote kwa pamoja. Somo la leo, kichwa cha somo la leo kinasema amri alivyozihariri Kristo. Amri kama alivyozihariri Kristo. Kuhariri ni kubadilisha au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa kuedit. Kuna amri zilitajwa katika tulipokuwa tunasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 20 tuliona zile amri za Mungu, na of course zilirudiwa pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 Mungu aliweka zile amri na tuliona kwamba alikuwa na amri nyingi nyingine, na kimsingi tukaona kwamba neno lote la Mungu kimsingi ni amri za Mungu. Lakini hicho ndio ilikuwa kama chanzo, kama kiini cha agano kati ya wanadamu na Mungu. Kimsingi agano lako wewe Mkristo na Mungu wako wewe na mimi of course ni lile neno la Mungu. Yaani anasema mkishika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mimi nitakuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa watu wangu. Leo hii watu hawataki kuzisikia habari za amri za Mungu, lakini wanapenda kusikia Mungu anawatendea mambo mazuri. Wakati neno la Mungu liko wazi kwamba mkataba kati ya mwanadamu na Mungu wake ni zile amri au lile neno lake. Kwa sababu Yesu kwa mfano leo anazipanua. Kama zilivyokuwa katika Agano la Kale, kama zilivyorudiwa katika maneno ya Mungu kwenye vitabu vya manabii akina Isaya na nini. Ile neno la Mungu ndicho kigezo cha kwamba huyu ndiye Mungu wangu. Usiposhika maneno ya Mungu, huyo Mungu wa Biblia kimsingi anakuwa sio neno ni Mungu wako. Unaweza ukawa unasema huyu ni Mungu wangu ni nini? Lakini anakuwa tu anamchukulia tu kama ni kama anavyonyeshea mvua miti na nini na poli na nini. Lakini unakuwa sio mtu wa Mungu kiukweli. Sasa hem twende katika kitabu cha Marko, tulikuwa kwenye twende Mathayo hii, twende Mathayo mlango ule wa 9, twende haraka kidogo, tuna mistari mingi kabisa. Na nataka tuimalize leo. Marko 9:6 Biblia inasema, Marko 9:6 Biblia inasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Mungu Yesu alikuwa anataka kumwambia kwamba yani ana vitu vikubwa kuliko vya mwanadamu. Ana uwezo wa kuandika upya amri kwa sababu ana amri duniani. Ni kiongozi wa dunia na mbingu na vyote vilivyopo. Kwa hiyo tunaona ana uwezo na sababu ya kuhariri amri za Mungu kama zilivyotajwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Kwa mfano anaenda pia katika kitabu hicho cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 8. Mathayo tulikuwa kwenye somo letu tulikuwa ni mlango wa 5, lakini twende sehemu nyingine mlango wa 12 tusome ule mstari wa 6 na mstari wa 8. Mstari wa 6 anasema hivi: lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Alikuwa anasema yeye mwenyewe ni mkuu kuliko hekalu. Hekalu la Mungu linaongozwa au kanisa linaongozwa na neno la Mungu, linaongozwa na amri za Mungu kimsingi. Kama ni kanisa la kweli linatakiwa liongozwe na amri za Mungu. Lakini anasema mimi niliyoko hapa ni mkuu. Sasa mtu ambaye ni mkuu kuliko hekalu ana uwezo pia wa kubadilisha ni mwongozo wa lile hekalu. Yuko juu yake. Leo hii utasikia papa anataka kubadilisha sijui amri fulani, si anataka kufanya nini. Unajiuliza hayo mamlaka alipewa na nani? Yesu Kristo ndiyo mwenye hayo mamlaka, na hakuna sehemu ambapo inasema kwamba kuna mwanadamu ambaye amepewa jukumu la Yesu Kristo duniani. Yaani maneno ya kujitungia ya uovu ya ushetani. Mstari wa 8 anasema Mathayo 12 anasema kwa maana mwana wa Adamu ndiyo Bwana wa Sabato. Yesu walimuua moja, sababu za kumuua Yesu mojawapo ni mambo ya kuitangua Sabato. Na tunaona katika amri Yesu Kristo alizoziondoa, alizozitimiza kwa kuja kwake na kuonyesha makusudi yake ya ile Sabato ya awali kwamba ilikuwa ni kupumzika, kuacha kufanya kazi yetu na kuchukua na kupokea kazi aliyoifanya Yesu Kristo ya wokovu. Anaitimiza na anaifuta. Lakini wao wanakuambia hapana, lazima lazima tushike Sabato. Wakati Yesu Kristo aliondoa. Biblia inasema mtu asiwahukumu kwa Sabato, kwa vyakula, vitu vingi viliondolewa, lakini anayeweza kuviondoa ni Yesu Kristo na agano jipya tu.
Baada ya hapo vilivyoandikwa haviwezi vikaondolewa hata kama dunia itabadilika kiasi gani. Leo hii unaambiwa uwezo ukashika Biblia kwa sababu tuko karne ya 21. Karne zinaweza kufika hata 50, lakini Biblia itabaki pale pale kwenye mwenye mamlaka wa kubadilisha hayupo, hajasema tubadilishe. Alikuja kutoka mbinguni makusudi kuja kubadilisha, na tunaona kwamba kwenye Mathayo leo anasema kabisa, anasema mlisikia hivi, mlisikia hivi, lakini mimi nawaambia kwamba kile kitu kilicho kwenye maandiko sasa mimi nimekuja kukifanya tofauti, na kimsingi sio kukibadilisha pase, ni kukitimiliza au kukifanya bora zaidi. Na sehemu nyingi nyingine siwezi nikaenda huko. Nilikuwa naonyesha kwa nini kwa mfano unaposema habari za kwamba Yesu Kristo alihariri au alitengeneza upya zile amri, na ni Yesu Kristo peke yake mwenye mamlaka hayo, na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni watu wengine wanaweza kaliona kama ni kufuru au ni maneno ya ajabu ajabu, lakini mwanadamu akijipanga akafanya wanaona ni sawa. Hapana, Yesu Kristo anasema mimi nina mamlaka. Anasema katika Matayo 28 mstari wa 10, Matayo mlango wa mwisho kabisa ule. Mstari wa 28, mlango wa 28 ndio mstari ule wa 18 anasema hivi. Matayo 28:18 anasema hivi. Anasema ni Yesu akaja kwao akasema, akamwambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu Kristo ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini ni Yesu Kristo huyu huyu wanaomdharau. Ni Yesu Kristo huyu huyu neno lake linaonekana na watu wanaweza kaenda kanisani wakasikiliza maneno ya kutoka kwenye mioyo ya michungaji yao na minabii yao, lakini wakisikia neno la Yesu Kristo la kwenye Biblia wanaliona ni la kawaida. Lakini Yesu anawaambia jamani, mimi nina mamlaka yote mbinguni na duniani. Mbinguni na duniani. Tuendelee tuangalie hicho kipengele kidogo, ni muhimu sana kukiangalia. Matayo bado tuko sehemu za Matayo sehemu kadhaa. Kwa mfano anasema katika Matayo mlango wa 11 mstari ule wa 27 anasema hivi. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana kadhalika na anasema yani Yesu Kristo anasema kila kitu kiko mikononi mwake. Kwa hiyo hata hizi amri ana mamlaka ya kuzi hariri na kuziweka katika neno la Mungu. Hazihaririwi na kutupwa sehemu nyingine, hapana. Zinakuwa ni sehemu ya agano la Yesu Kristo ambayo ni agano jipya. Agano la kale ilikuwa kina Musa na kina Ibrahimu, lakini hili ni la Yesu Kristo mwenyewe. Watu wanaona uwezo wa Yesu Kristo kuzihariri. Sasa tuzipitie zile amri kama alivyozihariri Yesu Kristo. Tuanze na kipengele cha kwanza kinasema amri ya sita ya kuua. Ile amri ya sita tuliona kwenye Kutoka 20 na Kumbukumbu la Torati 5 inayosema usiue. Ilikuwa ni amri fupi sana. Japo siku hizi inaitwa ni amri ya tano baada ya Wakatoliki kuzihariri na wenyewe wanavyotaka. Walizihariri wakatoa ile ya kuabudu masanamu na nini, wakazishusha. Kwa hiyo ilikuwa ya tano ikaja ya nne, ya nne ikaja hivyo hivyo. Kwa hiyo lakini ni amri ya sita. Na amri ya uzinzi watu wanakuambia amevunja amri ya sita. Ile ni amri ya saba kwenye Biblia. Sio amri ya sita, ni amri ya sita Kikatoliki. Na ni watu wanasubiri hukumu yao kubwa tu. Huwezi kugusa neno la Mungu ukabaki salama hata siku moja. Biblia inasema atakayebadilisha neno na kuongeza na kupunguza atapata mapatilizo yote, ikiwa ni pamoja mapatilizo moja wapo ni kwenda jehanamu. Kwa hiyo anasema tuende kwenye ule mstari sasa wa 21, tutasoma maneno mengi kwa pamoja ya kuhusu hiyo amri ya kuua. Tuone ilikuwa inasemaje zamani na ameiharirije na tunatakiwa tuishike kama alivyoihariri. Biblia inasema kuanzia mstari wa 21 inasema mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue. Kwa hiyo tunaangalia amri ya sita ya kuua ilivyoandikwa katika Agano Jipya. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia kila amonea ndugu yake hasira itampasa hukumu. Ukisoma kwenye kitabu cha King James, naomba hapa mnielewe. Hajasema ukimwonea mtu akimwonea ndugu yake hasira. Ameongeza waziwazi bila shaka kabisa kwenye King James, bila sababu. Kwa mfano mtu atoke abake mtoto wako ukamwonea hasira. Utakuwa umefanya dhambi? Hapana. Lakini anasema yeyote atakayemwonea ndugu yake hasira, yani hasira yote hapana, kuna hasira za kimungu ni chache.
Hasira za kimungu, Biblia inasema asili ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, lakini kuna hasira za kimungu. Tunapochukizwa na madhambi yanayoendelea kwenye uso wa dunia ni hasira nzuri zile. Hasira zote ambazo unachukizwa na vitu viovu. Unapoona mtu anapita amevaa nusu uchi, wengine ni uchi kabisa. Ukichukizwa na hicho usipochukizwa ni kosa. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel. Anasema mlango wa 9. Anasema yani usipoona vitu viovu vinaendelea vikakuumiza, ujue umeungana na wale watu. Kwa hiyo hajasema kumwonea tu hasira yote ile, ni kumpasa mwonea hasira bila sababu. Itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu na uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa hakimu, hapo akatumia neno kadhi, sijalikubali ile neno. Na hakimu atakupeleka kwa askari, ukatupa gerezani. Amina kuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Yesu Kristo anachosema hapa, alipanua ile neno usiue. Ilikuwa usema usiue maana yake ni usitoe uhai. Lakini akaunganisha na vitu. Yesu akaenda katika mizizi. Mtu haendi kuua bila kwanza hasira mbaya kutokea. Bila mafarakano. Anasema kama kuna mtu ndugu yako, mara nyingi ndugu ni mtu ambaye unaweza kumaanisha mbili kibiblia. Maana ya kwanza ya ndugu ni yule mtu ambaye mna damu pamoja au mna ukaribu wa kuzaliwa. Lakini ndugu mkubwa kabisa kibiblia ni mtu ambaye ameamini katika Yesu Kristo pamoja na wewe. Na mara nyingi ni mtu wa kanisani kwako. Unaweza kama kuna kitu unaona mnakorofishana, mnasuguana. Kabla hujapeleka sadaka yako, hakikisha kwamba umepatana naye. Of course nikiri kwamba kuna watu wengine unaweza ukawa unajaribu kupatana hawako tayari kupatana. Na nitasoma mistari yake. Lakini hata kama hayuko tayari kupatana, basi wewe patana na nafsi yako. Kuna watu wengine wakutoa wamegombana, lakini kila mtu hasira zimempanda kifua, yani hata akimwona mwenzake ni kama anaanza kufura kama chura. Hivyo vitu vinaendelea katika jamii yetu. Jamani, naomba nikwambieni inawezekana kabisa. Inawezekana tusimalize misuguano na wanadamu wote, kwa sababu misuguano wanadamu wanaipenda vile vile. Watu wanapenda misuguano. Ila tujitahidi tu kwa kadri Biblia inasema kwa kadri inavyowezekana, kwa kadri inavyowezekana tutafute amani na watu wote. Mimi nimefika sehemu fulani, kwa mfano mtu akiniandikia message ambayo naona ni ya ugomvi siijibu. Kwa sababu utakapoijibu utaendelea kuvuta tena msuguano. Yesu alifika sehemu fulani wakamuuliza, akaona tu asiongee. Alipokuwa msalabani sehemu nyingi alikuwa hana majibu. Sio kusema kwamba alikuwa amekubali kupoteza, hapana, aliona kwamba nisiwashwe moto zaidi. Jamani, ngoja niwaambie, usijisikie kuhukumiwa. Na mimi sitaki kuhukumiwa. Ila kitu kibaya ni kule kama kusikia neno la Mungu nasema kama ukawa unatafuta namna ya kulikataa. Hapana, tulikubali. Wakati mwingine unasema Mungu, hili jambo ni ngumu siliwezi, lakini kwa nguvu zako Roho Mtakatifu wa Mungu una uwezo wa kunitengeneza. Mungu ana uwezo wa kutufinyanga upya. Anasema nami nitawapa mioyo mipya ya nyama. Wanadamu wana mioyo ya mawe, ya vyuma. Sehemu nyingine anasema dhambi zao zimeandikwa kwa kalamu ya chuma. Na almasi. Mungu ana uwezo wa kufuta hivyo vitu vyote, lakini ni pole pole katika kuyasikia haya maneno. Ninaweza nikaongea hivi vitu kwa muda mrefu, lakini kwa hiyo unaona kwamba hii amri anaanza anasema mliambiwa usiue. Hii sihitaji hata kuirejelea kwenye Kutoka tulisoma juzi juzi. Na ni fupi tu, usiue basi. Ilikuwa ni usitoe, usimwage damu basi. Lakini Yesu akaenda katika vitu vipana, akaanza na hasira, akaanza na kuapiza apiza. Kuna wengine wanasema ni kuapiza ni kufanya nini? Yaani leo kama wewe ukimaliza mwaka huu sijakuua, ujue kwamba mimi sio fulani, sio mtoto wa fulani. Yaani yale maneno ya hasira hizo ndo kuapiza.
Haki ya nani lazima maneno kama yani nitakutupa na kupeleka mbele yako, maneno makali makali ndio yanaendelea katikati, mengine kwenye mitandao, mengine kwenye simu. Je, kuna mtu ambaye ni mtaalamu ana uwezo wa kuyashinda moja kwa moja? Pana. Lakini inakuhakikishia huwezi ukayashinda hata 1% tu, moja ni kubwa, kama hauko tayari kusoma Matayo 5 na kuitafakari na kuikubali. Je, ukikubali sikio ndio kusema utakuwa umeshinda? Hapana. Lakini huwezi kujua Mungu ataongeza kipengele gani katika maisha yako, lakini pole pole atakutengeneza. Wote mlioko hapa mnaweza mkakubaliana kwamba tulivyokuwa mwaka juzi kwa mfano 2020 na mwaka huu 2022, huwezi kuniambia kwamba uko vile vile hata siku moja. Kitu kilichobadilisha ni nini? Ni ile neno la Mungu. Na bado tuko safarini. Kwa hiyo unaona kwamba ameihariri kwa kuiongezea uzito na kwa sababu bado tuna vitu vingi vingine. Sasa na anasema naangalia mstari wa 25 anasema hivi, sikiliza maneno, anasema hivi: patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye. Naomba nisirudie kwa sababu ni mengi. Lakini anachosema bado kupata mshtaki wetu ni nani? Kimsingi ni amri zile za Mungu. Amri Biblia inasema zilitushtaki kwamba huyu bwana ni ana hasira. Anasema nisingejua kwamba hasira ni dhambi iwapo nisingeambiwa kwamba nisiwe na hasira. Sasa na mshtaki mwingine of course ni wale watu ambao tunagombana nao. Amri ni kama ambavyo mtu unaweza kumkosea mwenzio ukamfanyia kosa la kijinai lakini ukashtakiwa na serikali. Yaani unashtakiwa na mwenye amri zile za serikali. Kwa hiyo amri za Mungu ndizo zinatushtaki. Na wakati shetani anachokifanya naye anaingia, yaani tumepisha, tuna vitu vingi vinatubana. Amri za Mungu ziko pale. Of course, sehemu kubwa ya kabisa inayotuokoa ni neema ya Kristo. Ni ule wokovu. Lakini ni hivi vitu vyote vinatusukuma tupeke katika wokovu, katika neema ya Kristo. Lakini amri zimetukalia vibaya, zimetukalia kooni, zimetushika pabaya. Shetani naye anazichochea, anachochea ile miili yetu na miili yetu ya dhambi vile vile. Ya asili. Sina maana ya dhambi ya asili, hapana. Miili asili yake ni dhambi. Kwa hivyo vitu vyote Mungu anataka tupatane, tuwe katika hali ya kutokuhukumiwa mapema tukiwa bado na nafasi. Anasema kama ukiwa bado uko njiani. Kwa mfano unajua labda siku ya kesi leo ni tarehe ngapi? Tarehe 23 Januari 2022. Labda mtu unajikuta una jambo, una shauri, una kesi na mtu labda mwezi ujao tarehe kama ya leo. Anakuambia kabla hujaenda kwenye ile shauri, ile kesi, patana mapema, ikiwezekana muelewane mapema kabla hamjaenda katika hukumu, kwa sababu unaweza ukatupwa ukahukumiwa. Maana yake ni nini? Ukiwa bado unapumua, tukiwa bado tunapumua. Hiyo ni kwa wokovu ambao mara nyingi wengi tumeshaupitia huu. Lakini wengi kwa maana gani? Tulioko hapa sina maana ya mwanadamu yote waliookolewa na chache. Lakini maisha yetu ya kila siku unaweza kukuta watu wana hasira za miaka 10 iliyopita. Hazijawahi kuisha. Hizo zote zinatutafuna hizo. Hizo zote na Mungu kwa hiyo anatutaka wakati bado tuna nafasi. Hivi vitu unaweza kufanya ukiwa bado una nafasi. Tuende katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa Kwa hiyo wakati tunatafuta Zaburi mlango wa 120 mstari wa 7 nisema neno machache. Mungu ndiye anatuambia kwamba sasa hii amri ya Yesu Kristo iliyotoka kuua. Kwa sababu hivi watu wanaoua unafikiri ni wengi sana. Ukiacha watu wanao labda toa mimba na wanaouana tu wenyewe katika maisha ya kila siku. Lakini dhambi ya kuua unaweza ukadhani kwamba labda haisumbui wengi kwa sababu sio wengi wanaoua. Labda ni majambazi na wao majambazi wengine unakuta naiba tu. Lakini kulingana na Yesu Kristo alivyoipanua inaenda mpaka kwenye hasira, inaenda hata mpaka kwenye kufyolea mtu wewe. Ala. Maneno kama hayo yote sio mazuri. Na anasema pia na kuapiza. Kumapiza mtu, kumwambia tarehe fulani usipokuwa umefanya hivi nitakumaliza, maneno kama hayo yote. Kwa hiyo unaona kwamba ameipanua ikatoka kuwa amri labda inayosumbua watu chini ya 1% inaenda inatusumbua wote wanadamu. Anasema sasa hiyo amri lazima tuitimilize. Nani amenielewa? Tuelewane jamani. Mimi mwenyewe najaribu kujielewa. Msifikiri kwamba nakuwa na kuhubiri peke yako. By the way, kama kuna kitu ambacho hakinuhusu wasikihubiri. Mlijue hivyo. Zaburi ya 120 Biblia inasema mstari ule wa 7. Naomba sasa napo nikukumbushe. Biblia inasema hivi, mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Hiyo nayo ipo, unaweza ukawa mimi kwa kweli hili jambo limenikuta mara nyingi. Nimekuwa natafuta amani na watu wengi, lakini ukisema amani naye anakuletea vita. Sasa huwezi kumbadilisha mtu wa pili. Wewe shughulika na nafsi yako. Na ukiona umegombana na mtu vibaya, kitu ya kwanza nenda katengeneze amani kwanza na Mungu wako. Kwa sababu kumbuke mwana mpotevu kwenye Luka 15 wakati anaanza kutubu na kugeuka, kuacha njia ambayo alikuwa akamgeukia, alianza anasema nimkosea Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu ndiye anayekushtaki wa kwanza na amri zake. Kwa hiyo hapo tunaweza na sehemu nyingi nyingine naweza nikazipitia nyingi, lakini hatuwezi kuzimaliza zote. Twende kwenye amri ya 7. Twende katika kitabu cha Matayo mlango wa 5 tulipokuwa pale. Twende amri ya 7 kuanzia mstari wa 27. Anasema hivi, amri ya 7 ya kuzini. Anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nakuambia kila mtu amtazame mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikosesha ling'oe, uitupe mbali nawe. Kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikosesha ukatwe utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe talaka, hati ya taraka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanye kuwa mzinzi, na mtu aliyemoa yule aliachwa azini. Hii ni amri imepanuliwa kabisa. Of course amri ya kuzini yenyewe ilikuwa tayari inawakumba wengi ilivyo kwenye agano la kale kwamba usizini. Kuzini ni mtu kufanya mahusiano ya kimwili na mke au mume wa mtu mwingine. Mtu aliyeolewa au aliyeoa. Na huyu anaweza kama ameoa ameolewa au akawa hajaoa kuolewa, lakini ikishahusisha mwanandoa mmoja wapo tayari inaitwa kuzini. Sasa iko kwenye Kutoka mlango wa 20 mstari wa 18. Yesu akasema sasa nimekuja kuihariri. Nimekuja kuipanua. Kimsingi hizi mbili mpaka sasa amekuja kuzikazia. Kwa kweli kazipanua kweli kweli, hata ambaye hakuwema anajikuta anaingia. Na anatuonyesha kwamba ni kwa jinsi ya neema yake peke yake tunaweza kushinda hizi. Sasa kuna vitu vingi sana ndani ya hiki kipengele. Kitu cha kwanza tuanze tuone anasema kwamba kuna hatari ya kutupwa jehanamu. Juzi juzi tumesoma miongoni mwa vitu ambavyo shetani hataki mwanadamu avikumbuke au aviseme, ameambukiza makanisa, ni hawezi kaongelea habari za jehanamu. Lakini Yesu Kristo anaziongelea mara nyingi sana. Hapa mpaka hapa tunaona ongelea habari za jehanamu, kutupwa gerezani, Yesu Kristo hajaongelea kupelekwa mbinguni hapa. Kwenda mbinguni. Yuko busy na hatari ya kwenda jehanamu. Lakini hao makanisa hilo eneo hawalijali. Lakini hicho kipengele cha kwanza hilo tulisoma wiki mbili zilizopita. Pia akaongeza akasema mimi nimewaambia kwamba mtu atakayemwangalia mwanamke na mwanaume kimsingi kwenye kosa kama ile anaandika upande mmoja lakini upande lakini anaangaliwa hapa kwa sehemu kubwa ni mwanaume kwa kweli. Anasema kwa kumtamani. Sasa imetoka kuwa tendo la mwili imeenda hata katika macho. Na naomba niseme kitu kimoja hapa kwa kusaidiana tu. Sisi unajua hivi vitu tabia za uzinifu na uasherati unaotangulia kabla ya uzinifu, kabla ya ndoa, ni vitu ambavyo vinajengwa utotoni. Vinajengwa utotoni. Ni kama mtu unayemsikia labda ni mvuta sigara, ni mnywa pombe, ni nini. Sio, ni vitu vinaweza kumpata. Huwezi kukuta mtu ambaye anaanza kunywa pombe miaka 30. Anaanzaga mtoto mtoto, kijana kijana. Nana nielewa. Sasa ni vitu vya kujaribu, sio kujaribu kupambana navyo udogoni. Sasa na hapa hajasema habari za watoto na watu wazima, hapana yote. Lakini wakati unajaribu kupambana na kitu, tafuta sehemu ya kukishinda kwa urahisi. Sehemu ya kwanza jamani, wewe uliye mzazi na mimi mzazi na yote anayesikia na yote anayetokea mbali, anayetufuatilia kutoka mbali. Jaribu kuwafundisha watoto wako kwa namna mbili. Watoto wako wa kiume wafundishe kuto kupendelea kutembeza macho yao kufuatilia kuona vitu vya kimwili. Yaani akipita tu mtu ambaye amekaa vibaya, ikiwezekana geuza macho yako. Yaani hiyo ni kitu ambacho kwa sababu kosa la kwanza linaenda kwenye uzinifu. Linaenda kwenye kutamani kwa sasa Njia pekee ya kushinda pale ni kusogeza macho. Kwa sababu macho unaweza kuchagulia pa kwenda. Japo sio wakati wote. Na tukishafanikiwa kwa watoto wa kiume, tuende kwa watoto wa kike. Ni kitu cha kufundisha mara nyingi. Na mtoto akishafundishwa kitu kinaingia katika mifumo yake ya fahamu ya utendaji. Ne? Kwa hiyo watoto wetu wa kike tuwafundishe sasa, naomba mnisikilize kwa kweli. Kwa hili kujiweka katika hali ya kutamanisha wenzao. Ni hasa tukianza katika uvaaji. Leo hii mtu akitafuta mtoto labda binti anaanza kukua, akitaka kuvaa anatafuta kiwango inavyowezekana kuweza kuonekana jinsi alivyoumbika. Ndio sio? Ndio sio. Lakini sio mapenzi ya Mungu. Sio wakati mwingine labda watu walikuwa wanafanya kwa ujinga. Yani jinsi anataka ni abane aonyeshe sijui nionyeshe shape na nini. Sasa huyu anachangia kumtamanisha mwenzake na huyu anatamani kuangalia. Amri ya Kristo inavunjwa mara moja. Kwa hiyo hilo tuliangalia ndio nilicho naweza kuongea kwa sasa. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana katika ile mistari ni uzito. Anasema kama jicho lako litakukosesha, yani ufanye bidii. Of course hana maana kwamba sijai kuona mtu na sicho anachomaanisha Kristo kwamba uchukue jicho lako kabisa ulitoe. Na ukifanya kimsingi unakuwa ni dhambi. Kristo alikuwa anafundisha kwa kutumia mafumbo na mifano. Alichokuwa anataka kuonyesha ni kwamba kwanza hizi zinaitwa kama hyperboles. Hyperboles ni mifano iliyopitiliza, yani isiyoweza ni kama alivyotoa mfano wa ngamia. Watajiri kupita katika ngamia kupita katika sindano. Ulikuwa mfano uliopitiliza, yani usiowezekanika. Kwa hiyo anataka kuonyesha kwamba ni kitu kizito kiasi kwamba anakiingisha na kitu ambacho hakiwezekaniki. Na mara nyingi anakuwa anaonyesha kwamba anayeweza kukiokoa kukusaidia ni Yesu Kristo. Lakini na wewe ufanye na mimi nifanye. Kwa hiyo anachomaanisha hapa, nilikuwa natafuta huu mstari, anasema dhambi ya kutamani ambayo ndio imejaa kabisa. Imejaa kutamani na uzinifu, vyote vinaenda pamoja na hayo. Ni uzito wake kwa Yesu Kristo ni yani hatari yake ni bora mtu anataka kuonyesha ni bora mtu ungekuwa umekatwa kiungo. Ndicho anataka kumaanisha. Kwa hiyo ni kitu kizito, sio kitu cha kucheza nacho tu. Yaani mtu yuko tayari kutoka najua vijana ambao wanaweza kukaa sehemu fulani kwenda kuangalia wanaopita. Mashuleni huko kuna sehemu zinaitwa Love Street. Wanaenda nakaa karibu na namna mabweni ya mabinti. Kwa ajili tu kuja kuivunja hii amri. Jamani. Ndio neno la Mungu neno la Mungu linaweza sifanya kazi leo na kesho, lakini huwa linatimia lote. Kwa hiyo tulipe uzito wake, naomba tuondoke na huo ujumbe. Kitu ambacho tunataka pia tukiangalia hapa muongelea vitu viwili, tofauti ya uzinzi na uasherati. Anasema nisome ule mstari anasema, na huu ndio mstari miongoni katika mistari ambayo makanisa yameamua kuharibu na kubadilisha na kuutumia ndivyo sivyo kabisa kabisa kabisa. Nadhani hakuna mstari unaofikia huu. Huu ndo namba 1. Unaosema hivi, imenenwa mstari wa 31 yo Mathayo 5. Imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati. Anasema unaona sasa, kumbe akishafanya uasherati una haki ya nani? Uasherati ushaona kwamba uasherati ni dhambi ya mtu ambaye akikamatwa afanya uasherati wanaozwa. Tuliona ndoa ya mke. Uzinzi huwezi kuozwa mke wa mtu. Anachomaanisha ni kwamba mtu njia kitu kinachoruhusu mtu tu kumwacha mkewe. Kwa sababu inapimika upande wa kike. Ni uasherati, yani kwamba amekuja alishafanya uasherati. Na Biblia ilikuwa inatumia neno bikra kwamba kama sio bikra maana yake ni mwasherati. Sasa kabla hajawa mkewe rasmi na kuna vipimo vya kupima, hapo unaruhusiwa kutokumu hata kama umeshalipa mahari kwa kufanya nini, ukadai na mahari yako ukamwacha akawa mke wa mtu. Ndivyo ndicho kinachoongelewa hiki. Huwezi kutumia uasherati ambao ulikuwa mtu akikamatwa na uasherati anaozwa ukataka kuita ndo uzinzi. Hapa hajasema uzinzi, anasema uasherati. Na hivi vitu havina maana moja. Ni sana mtu utake kumaanisha mahabusu na mfungwa aliyehukumiwa. Wote wanakaa sehemu moja, ni tukio moja, lakini mmoja ameshahukumiwa, mwingine baada na kesi anaweza hata kaishinda. Anapelekwa tu mahakamani, anarudishwa, anaweza kaishinda. Vitu vitu tofauti.
Siwezi nikaendelea katika, anasema hicho tu peke yake kwamba amekuja sio bikira, una uwezo wa kukataa na kudai na kuondoa ile nani hata kama hatua zote zishaendelea. Yesu Kristo akatoa sasa kutoka katika tendo la uzinifu akaenda hata la talaka na nini analiingiza huko. Na mara nyingi wewe niwaambieni katika vitu vinavyochochea uzinifu ni talaka. Yaani hakuna kiberiti moto mkubwa kabisa unaweza kuanzisha kitu kinachoanzisha moto mkubwa katika matendo ya uzinifu ni talaka. Na sasa hivi kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba karibu ndoa zaidi ya nusu zinaishia katika talaka ndani ya miaka 3 ya kwanza. Ukienda kwa mataifa mengine mpaka 70%. Basi uzinifu unakuwa ndio mkubwa kabisa. Lakini sio mapenzi ya Mungu hata siku moja. Sio mapenzi. Na siamini kwamba Yesu Kristo anaweza kaandika amri ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuitekeleza. Vinginevyo ni sana itakuwa na maana gani? Kwa hiyo alipoweka amri alikuwa anajua kwamba inatekelezeka. Kwa hiyo unaona kwamba ameipanua hii amri. Twende katika kipengele kinachofuata kinachosema labda kitu kingine ambacho natakiwa nikioguse hapa ni nini? Hakuna kilichobaki. Twende kwenye mstari wa 33. Kipengele cha tatu kinachosema usiape kabisa. Naomba niseme zile amri zilivyokuwa na ambavyo Yesu anakuja kuzihariri, Yesu alikuwa anafanya vitu, alikuwa analinganisha na zilivyoandikwa na Mungu mwanzo, lakini na jinsi ambavyo watu waliamua kuishi yale maisha. Kwa mfano kuna sehemu, kwa mfano kama hii ya kutoa talaka, haikuwa iko wazi. Ni Musa tu, Biblia inasema Musa aliona wana mioyo migumu akaona aweke tu kwa urahisi fulani kwa kuweza kuishi, vinginevyo walikuwa wanapotea. Yesu akasema lakini haikuwa hivyo tangia mwanzo kwenye Mathayo 19. Kwa hiyo hata hapa kwa mfano anasema tusome mstari wa 33. Anasema hivi, ni amri kuhusu kuapa. Anasema tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuri. Katumia neno kuzuri. Nilikuwa najaribu kuangalia maana yake, lakini anachotaka kumaanisha ni kwamba usiape, au ukiapa basi uhakikishe kwamba uwape sawa. Lakini na kwa sababu Mungu alikuwa anasema mtu akifanya kosa alikuwa anapelekwa mbele ya mahakama ya waamuzi, anaapishwa. Baadaye Yesu akaona kwamba mtu alikuwa anaapa kwa uongo. Watu wengi ni rahisi kuapa kwa uongo kwa kweli. Kwa sababu mara nyingi unakuwa unaapa kwa kitu ambacho kiko mwenye nafsi yako ambacho watu waweza kukiona. Kwa sababu kama kuna ushahidi watu watasema huyu alifanya hivi alifanya hivi, hauhitaji kuapa. Mara nyingi mtu alikuwa anaapishwa iwapo kosa anayelijua ni yeye peke yake. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inambana ili kusudi aseme ukweli, anaapishwa. Na Yesu alitaka kumwapisha akasema, tuambie, tuapie kwa jina la hekalu sio nini? Wewe ndio Kristo? Wala hakuwajibu kwa sababu alishasema kwamba hakuna kuapa. Mimi mwenyewe sitaki kuapa. Hakuwajibu. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba amri ya awali ilikuwa inasema ukiapa uhakikishe kwamba utimize kile kiapo kama kilivyo. Na hii amri haikuondoka ukitimiza kiapo. Kuna viapo ambavyo bado vipo. Kwa mfano kiapo cha ndoa. Kile hakini ni kiko sahihi. Kukitimiza. Sio kusema kwamba mimi sitaki kuapa kwa sababu kipo. Na kwa mfano viapo vya fani. Labda mtu ana fani ni labda ya kwa mfano kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya kunyonga. Na amri ya kunyonga ni ya kibiblia. Mtu anaua, mtu anauawa na yeye. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanaapishwa na ili kusudi angalau mtie hofu. Kuna watu wanaivunja vile vile. Lakini katika maisha ya kila siku utasikia watu wanaapiana dakika mbili mbili tu. Yani wanaapa kirahisi rahisi. Yani ukimuuliza kitu tu kidogo, haki ya Mungu hapo hapo. Umwambie kwani umeambiwa wapi? Wapi? Jamani, Yesu anasema, tusome ule mstari. Anasema tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuri ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa Mungu wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya nywele mmoja wapo kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa maana yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Naomba ujumbe wa kuondoka nao mkubwa ni kwamba tujifunze kumaanisha tunachokisema. Ukisema kitu fulani ndiyo. Na wakati mwingine unaweza kusema kitu Watu wanakuwa wanakuambia unadanganya. Mtu aliyezoea kudanganya na kuhakikishia, mtu aliyezoea kudanganya huwa haamini akiambiwa mara ya kwanza kwamba kitu kiko hivi. Lakini pia naomba tuongee kitu kingine. Mtu aliyezoea kudanganya, yeye tu track record yake, historia yake ni muongo muongo. Unadhani akikwambia kitu utakipokea mara moja? Hapana. Hapana. Kwa lugha nyingine, ili tuweze kutimiza amri hii ya Kristo, lazima tuyaishi haya maisha, sio kitu cha tukio la mara moja. Kuna mtu mwingine ukikutana naye akikwambia jambo wala hujiulizi mara mbili mbili. Unakuwa unaliamini. Lakini kuna watu wengine akikwambia jambo ni 50 kwa 50. Sio mapenzi ya Mungu. Na inawezekana isikuletee madhara siku yoyote ile. Lakini Mungu, Biblia inasema Mungu anapima mioyo na kuvijaribu viuno. Anapima vitu vilivyo vijificha ndani. Anasema hakuna jambo lililofichwa ambalo halitafichuliwa. Hata kama mtu ataapa atafanya nini? Sasa anachosema anasema tusiwe na tabia ya kuapa apa, badala yake tukisema ndio iwe ndio. Na unaweza kusema sasa ili linatekelezeka kweli hili, nina uwezo wa kuliishi hivi? Mimi nishawaambia nyuma kidogo. Nafikiri tulikuwa tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza zile sura 31. Wakati mwingine mtu anaweza akataka kukuuliza kitu ambacho hakimuhusu. Kuna watu ambao kwa asili ni wapelelezi. Na sio kusema kwamba ni mtu maalum, hapa ndio binadamu alivyo. Anataka kujua. Mwanadamu kwa kawaida anapenda ajue vya wengine, vya kwake visijulikane, ndio sio? Ndio sio? Sasa katika kule kuongea anakuwa kama anapeleleza peleleza. Sasa ukimwambia ukweli wote unakuwa umempa faida kitu kisichomhusu. Kumwambia mtu jambo lisilomhusu nayo ni ujinga. Kwa hiyo unachoweza kumwambia, unamwambia bana hili halikuhusu. Ukiona huna guts, huna nguvu, huna uwezo, basi ujenge ule uwezo. Mwambie bana hili ni langu binafsi. Na wakati mwingine mimi wanafanya hicho kitu, naambia bana hili la kwangu halikuhusu. Ni siri yangu, mwambie. Kuwa courageous, simama imara wakati mwingine. Unakuta kabisa mtu yuko anakuchimba. Mtu mwingine sasa anaamua anaanza kudanganya. Lakini kwa mfano kama mtu ana mamlaka juu yako, labda ni mzazi, anam investigate, anam interrogate au anamhoji mwanae. Hapo huwezi kusema hili langu ni siri yangu, kwa sababu mzazi wako ana wajibu juu yako. Lolote atakalo kupata kitu cha kwanza naye pelekwa kwenye mamlaka ni mzazi. Naongelea mtu mzima ambaye anajitegemea, ambaye kimsingi ni jambo lote kimpata ni la kwake. Kwa hiyo unaweza kusema sasa ujumbe hapa ni nini? Ujumbe ni kwamba tuseme kweli. Usiohitaji, usiolazimika kukazia kwa kuapa hapa. Na unaweza kukubaliana na mimi kwamba dhambi ya kuapa ni dhambi inayowasumbua watu wengi sana. Na siongelee vile viapo rasmi. Hapana, naongelea vile viapo vya maneno. Vya maneno, vya mdomoni tu. Haki ya nani? Haki ya Mungu. Yesu Kristo. Haki, yani muda wote Mungu. Jamani, tujiepushe kumuingiza Mungu katika vitu vidogo vidogo. Huko ndio kulitaja bure jina la Mungu. Unakuta amri moja inazaa amri nyingine. Amen. Na maneno kama haya unajua hizi huwa naziita dhambi holela. Dhambi holela. Holela ni vitu ambavyo vinatokea tokea tu bila kupangwa. Kitu holela, holela hakina mpangilio. Dhambi holela ni dhambi mbaya kwa sababu zinamfanya mtu akae amezama humo. Hawezi akakauka. Ni kama mtu ambaye anakaa kwenye sehemu iliyo loa loa. Unakuwa umeloa kwenye dhambi. Dhambi za kuapa, dhambi za kulitaja bure jina la Mungu, dhambi za Dhambi za macho. Dhambi za macho. Dhambi za macho kwa ulimwengu tunaoishi huu. Wa shetani, ulimwengu ulioharibika. Watu ukitafuta uvaaji wa watu wa kike na wa kiume katika 10, 8, 7 wamevaa kuonyesha vyovyote vile katika viungo vyao. Hizo ni dhambi mbaya za macho hizo. Hizo dhambi za macho hizo. Kwa hiyo ni dhambi holela mojawapo ndo hii ya kuapa apa. Tuna uwezo wa kuishi bila kuapa. Okay, nirudi kwenye kipengele ambacho nilikuwa nimeanza kukigusa sikukimalizia. Labda mtu anataka kujua habari zako. Tulisema kitu cha kwanza unamwambia bana hii ni ya kwangu binafsi. Au naambia kwa leo ni sitaiongelea, nitaiongelea siku nyingine. Wakati mwingine vizuri kwa sababu wakati mwingine ukienda vibaya unaweza ukasababisha msuguano usio na sababu. Ukajikuta mmetoka kwenye kule kufuatiliana taarifa zenu mnahamia sasa katika chuki. Ndio sio? Sasa njia pekee ni kumwambia kwa upendo, sema bana hili naomba tuliahirishe kwa leo, tutalifanya tutaliongea siku nyingine. Bila hata kumwambia kwamba labda halikuhusu. Mtu mwingine anashasikia halimuhusu wakati analitaka. Na ndivyo hivyo ndo vitu vinavyosumbua watu, dhambi za siku kwa siku kila wakati. Kwa mfano dhambi ya madhambi mengine ya Mungu kama ya wizi, kutoa riba, kufanya nini. Unaweza kukaa mwaka mzima hujavigusa, lakini hivi vitu vya hasira, ukuapa, kudanganya, dhambi holela ya kudanganya. Yaani hivi unajua kuna mtu hawezi akamaliza masaa 12 ya siku bila kudanganya. Yaani sio mapenzi ya Mungu. Kama kweli Mungu ndo baba yetu, kama kweli Mungu ndo tunayemuomba, kama Mungu kweli ndo tunamtegemea maisha yetu, basi hatuna sababu ya kukaa kwenye hizi dhambi holela. Ukishagundua kuna dhambi ambayo inajirudia rudia mara kwa mara, fanya mpango namna ya kuishinda. Namna ya kuishinda dhambi. Kila dhambi, kwa mfano nimesema dhambi holela ya kuona, ya kutazama, ya machoni. Sehemu nyingine Biblia inasema macho yaliyojawa uzinzi. Ni maneno ya kusikitisha, hayafai kutamkwa lakini yameandikwa kwenye Biblia. Sasa Biblia ni kuu kuliko madhabahu. Mna taarifa hiyo? Kwa hiyo naweza nikaongelea kwenye madhabahu kwa sababu iko kwenye Biblia. Hem tuende pale kidogo tupasome tukumbushane kidogo. Yaani katika Petro wa pili mlango ule wa pili. Petro wa pili mlango wa pili anasema hivi. Petro wa pili 2 anasema hivi. Tuangalie maneno. Mstari ule wa mstari wa 14. Katika hali ya kawaida mtu angedhani kwamba tukio la uzinzi ni la matendo ya mwili, lakini kosa lake kubwa liko machoni. Na ndio nikasema tuwafundishe watoto wetu wa kiume kuto kupendelea. Na hapo sasa tuache wale wanaopita njiani. Tuje kwenye picha za kwenye simu. Kwenye TV. Mstari wa 14 anasema wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani. Naona kwamba ni vitu vikali vikali hivi. Vimeandikwa kwenye Biblia hivi. Haya maeneo ni matope ya roho. Matope ya rohoni. Huwezi ukayashinda matope bila kugundua kwamba kuna matope na kuyakubali kwamba kwa kweli hapa pamechafuka. Na kuanza sasa kufanya kutenda kulingana na maelekezo ya hilo neno la Mungu. Na mara nyingi ukiangalia ili kundi la macho yaliyojaa uzinzi, mwanzilishi kabisa ni yule mwenye kutamanisha. Na ukitaka kujua kwamba ndo yeye, angalia picha anazozipiga yeye na kuzionyesha. Chanzo ni nini pale? Kwa mfano moto hauwaki mpaka kiberiti ufanye nini? Ukikwaruze kwa kuwasha, si ndio? Ukiteleze kwenye kasha lake. Lakini ukichunguza vizuri tatizo sio kuteleza, kule ni matokeo. Ni kuwepo na ile nani?
Ile salfa inayowaka ile kwenye kichwa cha njiti. Huyu mtu ule moto ulioko pale ambao unasubiri kukwaruzwa. Yaani mtu anakuwa tayari amevaa kiuzinifu na picha anazirusha kiuzinifu ili kusudi atokee mtu akwaruze awashe moto. Amina. Tuko wote tumegusa kwenye mzizi kule chini kabisa kuliko anzia kule. Huyu mtu aliyeweka kilipuzi kwenye cha kuwaka kile ndilo tatizo. Baruti. Kwa hiyo lazima na ndicho Yesu anachokifanya. Aliona hizi dhambi na hizi amri zimekaa kaa kimwilini mwilini, ngoja twende rohoni zaidi ambapo zinaanzia kule. Twende kwenye macho. Kwa sababu mtu aweza kaanguka kwenye uzinzi bila macho kuhusika kwanza. Tena kwa muda mrefu. Sasa unaweza kusema je, tunaishi katika ulimwengu ambao umechafuka sana. Naomba nisonge mbele kidogo. Na sasa tulikuwa tunaangalia ile nimerudi nyuma kidogo, so ile sehemu naona ilikuwa inahitaji kuguswa zaidi. Lakini tuendelee na ile tulikuwa tunaongea kuhusu nini? Kuhusu kuapa. Anasema ukisema ndio iwe ndio. Na jamani inawezekana, naomba unielewe. Tujifunze kusema ndio. Ukimwambia mtu kaona hakuamini, mwambie basi bwana mimi ndio ukweli ninaweza kusema. Lakini tujifunze pia, mimi nilichojifunza tuongee kwa upendo. Wakati mwingine mtu asipokuamini umemwambia kweli yako yote, unaweza ukahamaki. Huwa inahamakisha, inakasirisha kidogo. Kwa hiyo na mimi najifunza pamoja. Na inaumiza na ina haki ya kuumiza. Ina haki ya kuumiza. Wakati mwingine hata Yesu alikuwa anaumizwa. Wakati mwingine alikuwa anajibu kwa hasira, lakini hasira ya Yesu Kristo ni haki ya Mungu, ni hasira ya Mungu, sio hasira ya mwanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine unamwambia tu kwa upendo, unamwambia bana, mimi kwa kweli ndio uwezo, ndio ukweli wangu wa mwisho, sina zaidi ya hapo. Na unaongea ukiwa unatabasamu. Amina. Tabasamu mara nyingi huwa inasaidia kupunguza hasira. Na sio feki, sio tabasamu feki. Tabasamu ni taswira ya usoni lakini inayo reflect au inayo aksi kilichomo ndani, kwamba huna uovu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaileta kwenye tabasamu. Amina. Nimesema kwamba kuapa ambako kumekataliwa hapa sikuwa namaanisha kuapa kwa vitu kama kiapo cha ndoa na nini. Lakini kile kiapo cha ndoa mimi kwa upande wangu naona ni bora kisiwepo kwa sababu kinavunjwa. Na kanuni ya Mungu anasema kuna viapo vibaki, lakini kile kiapo kikiapiwa au kikiapishwa basi kisivunjwe. Ukiona utakivunja usikiape. Hiyo kanuni bado ipo kiukweli. Bado ipo hata katika Agano Jipya. Ile kanuni bado ipo. Yani ilivyokaa ni kwamba kwa sababu Yesu alisema kwa sababu watu wengi watashindwa wataapa na wavunje kile kiapo, usiape kabisa. Lakini kuna viapo kwa mfano vya fani. Vya fani, viapo vya ndoa, vya kimungu ni matendo ya kimungu. Japo nayo yana mipaka yake. Hem tuende katika kipengele kinachofuata. Tuende katika mstari ule wa 38 anasema hivi. Kinachohusu kisasi na kinyume cha kisasi ambacho ni rehema. Rehema ni kinyume cha hali ya kisasi. Mstari wa 38 anasema hivi. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi ninawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa, King James hajatumia neno kanzu hapa, analeta maneno ya kwao. Alisema koti, vazi la nje. Yaani hizi ni nchi za baridi, japo kuna kipindi cha joto. Kwa hiyo ile nguo ambayo unaweka juu ya shati. Anasema mtu akichukua koti lako, lakini wao wanaweka kanzu, mwachie na joho pia. Mwachie na shati. Mtu atakaye kulazimisha naomba nikaitafuta kwenye King James nione, maana nafikiri sikumbuka kama nilikamilisha vizuri. Twende pale. Huwa ndio sababu tunakuwa na Biblia hapa ya King James. Biblia inasema mstari wa ngapi? Mstari wa
Mstari wa 41. Tunaenda 41.
Okay, twende pale. 41 anasema Okay, tunaendelea. Tulikuwa kwenye nimesoma 41. Tuanzie 40 nasema, and if any man will sue you, will sue thee at the law and take away thy coat. Unaona kuna neno coat. Hapa anasema kanzu. Kanzu ndio coat. Hapana, hapa ni coat. Thy coat. Let him have thy cloak also. Cloak ni vazi la ndani. Yaani coat ilikuwa ni la nje, cloak ni vazi la ndani. Sasa watu wanaweka vitu ambavyo wamevizoea. Makanzu. Sisi hatuvai kanzu hapa. Nani anavaa kanzu? Watu wanaweka tu vitu vyao vya dini zao. Sio sahihi, ni koti. Koti ni vazi la nje la kukufunika baridi. Mtu anataka kukunyang'anya koti, mwachie na lile la ndani na shati. Tuendelee, anasema na mtu atakaye kulazimisha kwenda mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukukopa kwako usimpe kisogo. Hoja hapa kubwa ni kutoka katika ulimwengu wa kisasi, wa jicho kwa jicho, jino kwa jino, anachokufanya na unamrudishia. Twende katika sasa kipengele cha rehema. Na kukubali kupoteza. Kuna kanuni moja ya kibiblia inasema kutoa ni bora kuliko kupokea. Yaani yule mtu ambaye atakuonea onea akachukua kitu chako, wewe uliochukuliwa kitu chako unakuwa umeshinda kuliko yeye ambaye amekichukua. Kwa sababu kitaharibika, kitazeeka, kitanani, lakini wewe utapata rehema za Mungu zaidi. Anasema heri wenye rehema maana wao watapata rehema. Na kuhakikishia Mungu ana tabia kulipa mara mbili na mara mia. Kwa hiyo ni mapenzi, ni neno la Kristo. Kristo anafundisha habari za nini? Za rehema. Leo hii wanadamu ni kisasi kwa kweli. Ndani ya ndoa kuna visasi. Katikati ya majirani kuna visasi. Mdomoni wanaweza wakasema sema maneno, lakini nakuhakikishia sicho wanachokisema na kukitenda. Wanadamu tumejaa unafiki. Anasema mtu akikulazimisha kwenda na wewe, yani kama alikuwa anatoa mfano, sikujua ule mfano ulikuwa unamaanisha gani, lakini anataka kusema anakulazimisha kwenda maili moja, nenda naye nenda maili mbili. Si unataka kunipeleka kunitesa kwa ile, twende unitese zaidi. So nataka hivi ni vipengele ambavyo kwenye makanisa vimefutika. Huwezi kusikia nabii anavifundisha hivi. Huwezi kusikia mtume na kuhani anavifundisha na haya makanisa yoyote haya. Kwa sababu mwanadamu ametoka katika neema, ameenda katika ubinafsi. Unaweza kuniambia sasa, wewe unayetuambia umeviweza sana. Hapana, mimi niko njiani najifunza. Lakini kuna vitu nimevitenda, nimevifanya, naendelea kuvifanya. Naendelea kuvifanya na sijafika. Nikifika nitakuwa nimemaliza safari ya duniani. Lakini kosa ni kutokuanza safari ile. Lazima tutembee katika njia ya Kristo. Nani amenielewa? Nani anaweza kidogo kuyalingana haya mambo anayosema Kristo? Kwa sababu mimi nimefanya kuyasoma soma na kuyaeleza, lakini aliyefundisha ni Kristo. Hili ni somo la mlimani by the way. Tuko kwenye sehemu ya kwanza somo la mlimani, wiki ijayo tutakuwa kwenye sehemu ya pili. Tumalizie kwa kuangalia muda umekwenda, lakini tuende kwenye kitabu cha Isaya tuangalie Yesu alipofundisha hii habari, sio kusema kwamba alikuwa anaisema tu, aliishi. Biblia inasema, msikiliza maneno ya ajabu sana. Isaya 53 ilikuwa inaongelea habari za Yesu Kristo. Anasema mstari ule wa 7. Sikiliza mstari wa 7 unasemaje? Sikiliza Isaya 53. Anasema alionewa lakini alinyenyekea. Hapa alikuwa anaongea habari ya mtu kukuonea ukamwacha. Wala hakufunua kinywa chake kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Mtu anaweza kukupeleka mahakamani usimjibu. Mtu anaweza kupeleka polisi usimpeleke polisi. Akakutendea yote hayo kwa mwacho. Amina. Mtu anaweza akakusingizia usiende tena. Wakati mwingine mtu akikusingizia acha. Labda ukipata nafasi unaweza kujitetea kidogo, lakini mtu akishakusingizia amekusingizia. Huwezi ukaingoa yale maneno masikioni mwa watu.
Na usikasirike sana. Mwambie baba wasamehe, hawajui atendayo. Wakati mwingine ni shetani anayetenda ndani ya ule mwili. Na usifikiri kwamba yuko salama, kwa fikiri hapana, anahukumiwa pamoja na shetani wake huyo mtu. Biblia inasema Baba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu mwenye kulipa kisasi chote. Haya ni matendo ambayo hutaki kurudisha. Hem, tuone katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nilikuwa na muda umeniishia lakini sijui kuna sehemu nilivuta muda sana kumbe nilikuwa sijakaribia kumaliza. Wakorintho wa kwanza 4:12 na 13. Sikiliza mtu mwingine anasema, Paulo anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 12:13 anasema 4:12-13 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 4:12-13 anasema hivi. Na anasema hivi. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa tunabariki, tukiteswa tunastahimili, tukisingiziwa tunasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa vitu vyote hata sasa. Anasema anafika sehemu fulani unasingiziwa alafu unamfanya kumsihi mtu. Huyo ndio Kristo. Amina. Je, ni somo rahisi? Hapana. Ni miongoni mwa masomo ambalo sio rahisi. Twende katika tukamalizie Matayo mlango wa 5, na mshukuru Mungu kwamba tutakuwa sasa tunaelekea kumaliza mlango wa 5 nilikuwa naufikiria muda mrefu sana kwa sababu mambo mengi. Ni Matayo, ni Biblia yote kimsingi. Mlango wa 5 mstari, tusome mstari wa 43 mpaka tufike mpaka mwisho. Anasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowatesa. Hapa anasema wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hivyo? Basi ninyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amina. Yesu Kristo alikuwa anasema bado ni mwendelezo wa rehema. Katika kipengele hiki kinahusu kuwapenda na kuwaombea watesi wetu. Mtesi ni mtu anayekufanyia mabaya, anayekuteta, anayekutesa, ambaye kimsingi hakupendi. Na hii kitu ni kanuni nzuri sana ya kuishi na majirani. Na watu wote ndiyo, lakini hasa majirani. Hii kitu pia ni kanuni nzuri sana ya kuishi kati ya mume na mke. Japo kanuni ya mume na mke hii hatua huwa haitakiwi kufikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hatua hawa wawili kwa kawaida walikuwa ni mwili mmoja. Na hawa wawili kimsingi walitakiwa wawe wanakula neno la Mungu pamoja, kwamba huyu anatenda na huyu anatenda. Hem, jiulize, mnaishi pamoja, kila mmoja anatenda hiki kipengele, kutakuwa na tatizo. Mbaya ni pale ambapo majirani utakuwa mmoja na swali Ijumaa, mwingine na swali Jumamosi, mwingine na swali Jumapili, sehemu fulani ya salisi, maneno haya. Kwa hiyo mtajikuta kwa hamna ule na mlazimika kuishi pamoja, mtashare barabara, mtashare duka, mtashare msiba, mtashare harusi, mtashare furaha. Sasa na hivi vitu kwa sababu na shetani yuko duniani anafanya kazi. Kwa hiyo Mungu anasema amesikia kwamba maneno umpende jirani yako na umchukie adui yako. Anasema lakini mimi nawaambia waombeeni maadui zenu. Wewe niwaambieni mimi mpaka sasa sio kazi rahisi. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba na mimi ndivyo nilivyo. Sio kazi rahisi kabisa kumuombea adui. Ila tujifunze. Na kabla hujafika hatua ya kumuombea basi usimchokoze basi. Kwa sababu kumuombea sasa ni hatua ya juu zaidi, yani unatoka katika upande wa dini unaenda katika kumtendea mema zaidi. Kama huna tuanzie hapa. Kama hatuna uwezo wa kuwaombea maadui, basi tusiwachokoze maadui au kuchochea moto. Na sehemu ya kwanza moja niwaambie hapa ameongelea anasema je, mkiwasalimia ndugu zenu pekee mtakuwa mmefanya jambo gani? Naomba niseme kitu kingine. Tujifunze kutoa katika vitu vinavyofungua amani kati ya watu ni kusalimiana. Nimejifunza hivi. Na naomba wazazi tuanze kuwafundisha watoto wetu mapema kabisa. Kuna mtoto ana tabia kupita tu mtu mzima anaenda bila kumsalimia. Wewe ukiona shikamo, wewe ufurahie, mwambie ukazie hapo hapo. Yaani wewe unapita hapa mzazi anakuja anapita pale mtu mzima amekaa unaona anapita, ukiona mzazi na ndo wakati wa kusalimiana ujue uko unatengeneza bomu.
Hakikisha mtoto. Watoto walio hawasalimii sio kwa sababu ni wabaya, hapana. Watoto wanazaliwa wakiwa malaika kwa sehemu kubwa. Japo wanatenda dhambi katika miili yao, lakini ni wazazi sisi tusiofanya kazi.